Baada ya video kusambaa mitandaoni zikionyesha baadhi ya maafisa wa polisi wakishambuliwa na waandamanaji wakati wa maandamano hapo jana. Sasa waziri wa usalama wa ndani Onesmus Kipchumba Murkomen ameweka wazi idadi ya maafisa wa polisi waliojeruhiwa, akisema wakati ya maandamano hayo zaidi ya maafisa 300 walipata majeraha mabaya, kando na baadhi ya vituo vya polisi kushambuliwa na hata kuteketezwa moto.
Over 400 were injured, close to 300 are police officers, some left with injuries they will carry for the rest of their lives. Key government installations and offices were targeted. At least 9 police stations were attacked. The criminals were aiming at the officers on duty. They were after guns in the armories and the police uniforms. 5 firearms were stolen in Dagoretti Police Post.
Murkomen ambaye amezungumza na wanahabari jijini Nairobi amebaini kuwa walioandaa maandamano hayo walikuwa na lengo la kuvamia Ikulu na bunge la kitaifa katika juhudi za kujaribu kugeuza uongozi wa taifa hili.
It is now clear that there was no protest, it was chaos, anarchy. Parliament was being targeted and State House was being targeted. Those who planned this chaos had a very premeditated plan. They shared that plan, including online. And the plan was to take the symbols of authority and democracy, our symbols of democracy in the Republic, which is Parliament and State House, to make sure that they show that they have achieved some sort of a regime change.
Aidha, waziri huyo akisema waandalizi wa maandamano haya walilenga viongozi wanaounga mkono serikali na kuharibu mali yao, miongoni mwao ikiwa kiongozi walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah na mbunge wa Molo Kimani Kuria.
Motive of the protests is that the organizers targeted the homes and businesses of elected leaders who support government, including the homes and the business of the National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, Molo MP Kimani Kuria, Mathira Member of Parliament Eric Wamumbi.
Awali Murkomen alikuwa amezuru baadhi ya maeneo yaliyoathirika zaidi na maandamano hayo na kutathmini hasara iliyokadiriwa na wafanyabiashara baada ya mali yao kuporwa na kuharibiwa na wahuni hao.
Sasa tuliambia wana hii padlock ndio hiyo aligonga kakataa kutoka. Hii kakataa kutoka, wakakata mlango.
Walikuwa na uwezo ya kukata.
Wakakata mlango nusu mpaka hapo kutoka hapo. Wanakata na
Wanakata na nini?
Shoka na panga.
So wanatembea na mashoka.
Wako na shoka na panga, na sasa hiyo wanasema ni maandamano. Kama duka yote wamebeba kile kitu, wametoa kila kitu.
Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja akisema idara ya polisi itafanya uchunguzi na kuhakikisha waliohusika na visa hivi wamekumbana na sheria.
To the criminals who are involved in causing mayhem to our country, we are coming for you. And you must have your day in the court so that you can be able to answer to your criminal activities.
Isaac Musyoka, Undugu TV.